Karibu tena Happy House. Guys, karibu tena Happy Housekeeper. Asante sana kwa kuendelea kunisupport. Asante kwa wale ambao mmejiunga hivi karibuni, mjisikie mko nyumbani jamani, karibuni sana. Na awali ya yote namshukuru Mungu kwa afya njema, kwa nafasi nyingine ya kuishi. Namshukuru kwa kila jambo. Mungu ni mwema, ametuwezesha tena siku ya leo nimeweza kufanya hii video. Okay? Haya basi, leo niko na video ya mapishi. Mimi pia mwanamke lazima nijue kupika, na kwa sababu nimezaliwa kijijini, leo nimeamua kuwaletea video inayohusiana na mapishi ya kutoka vijijini. Okay guys, since I was born from the village, so I decided to bring dishes, one of the dish from my village. So this is our snack in the village. Okay? Hii ni kama snack, nasemaje? Kitu kama cha kuchangamsha tu, sio chakula cha mlo kamili, ni chakula tu cha part time. Okay, part time. So nakumbuka tukiwa shuleni, shule ya msingi, tulikuwa tunapewa shilingi 10, shilingi 20. Shilingi 20. Watu walikuwa wanapika hivi mabumunda haya au vibamanda. He, kule kunyumba tunaita vibamanda penyapo. Kama uelewe vibamanda ndio hivi leo niwaletea vibamanda. Okay? So guys, hii ni special from my village. I remember when I was in school, they used to make this, and our parents, they used to give us some 10 cents like that, I can say, not shilling, cents. 10 or 20. So we could buy this in school because in the village we don't have many junky foods. We eat this kind of. Okay. So hii aina ya chakula hii. You have seen guys, it's only flour, nini, cassava flour na banana ripe. Okay, yellow banana. Ni mandizi tu yaliyoiva na unga wa muhogo. Unaukanda vizuri, unahakikisha ushiki sana mkononi. Ukishaona unavyousukuma, unaweza ukausukuma au ukaufanya na mikono. Kama ushiki mikononi unajua uko sawa. Okay, hakuna sukari, hakuna kitu chochote. No sugar here guys, only banana and cassava flour. Okay? Kwa hiyo hii unaweza ukakaanga, you can fry this, au unaweza ukachemsha, inakuwa kama limkate, libumunda linaitwa. Kwa Wangoni wanaitwa libumunda. Unaweza ukalichoma kama hivi au ukalichemsha. Okay guys, you can fry this or boil it. After making it like a dough, then you can boil it. Next time I will show you how I can boil it. Okay, it needs some designing, like, and you need some things to cover like this. Okay, nitawaletea video inayokuja jinsi gani tunaweza tukachemsha chakula chetu. Kwa hiyo inaweza kuwa breakfast or inaweza kuwa dinner. Guys, it can be breakfast or dinner. Okay? Healthy food. Healthy food. You see me, this kind of body, I try to eat healthy food. Guys, msione huu mwili wangu pia najaribu kula vyakula vyenye afya, sio junk food. It's not cup of my tea. Oh, excuse me. So that's it for you to learn something from Happy Housekeeper. Yani hicho tu ambacho leo nimekuletea ujifunze kutoka Happy Housekeeper. So we are going to try this food. See how it looks. Okay, I will add something. This food, if you use cassava flour, you can also use maize flour like I showed you for ugali, for fufu. But if you use cassava flour, it will be soft. Ukitumia unga wa muhogo inakuwa laini. Ukitumia unga wa mahindi inakuwa ngumu. Note that guys, okay? You see? You see this? It is, huh? I don't use energy to break it. It's just, you see, it is elastic, okay? Inanyumbulika. You can eat this with tea if you want. Unaweza kula na chai kama unapenda. Ni sweet. Make sure when you are kneading it, don't put too much flour because it will remove the taste of the banana. Wakati unakanda na ule unga, usiweke unga mwingi. Kuweka unga mwingi inaondoa taste ya ndizi kwa sababu unga unakuwa mwingi. Kwa hiyo una balance, unaweza kuwa unakanda afu unaonja. Okay guys? So this is it guys. Thank you so much for watching till the end. In case you have not subscribed yet, please subscribe and see you next time. Don't miss my other coming videos. Asante sana, tuonane wakati ujao.
Usimisi video zangu zinazokuja. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu nikiripoti kutoka hapa Omani Muscat, London ya joto. Thank you so much guys. See you. Okay.